Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba imejiweka katika mazingira mazuri ya kushinda nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya juzi kuichapa Alliance magoli 2-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza, ambako inaelezwa tangu Novemba mwaka jana Simba ilikuwa ikishika nafasi ya 4 au ya tatu ambayo ilidumu nayo kwa muda mrefu kwa kuziacha Yanga pamoja na Azam zikiwa zinapokezana kushika usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu sana kupitia Dream Online TV uweze kusubscribe, baada hapo utakuwa unapokea taarifa zote hizi. Lakini hapa sasa, karibu unaweze kueleza taarifa hii kwa kina zaidi ukiwa unajiandaa kuweza kuacha maoni yako baada ya kuweza kusikiliza taarifa hii. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikufahamishe kwa kina kuhusiana na undani wa taarifa hii, nini ambacho kimejiri na Simba inawezekanaje sasa wakawashusha Azam Football Club. Endapo Simba itashinda mchezo wake wa leo dhidi ya KMC, itapanda hadi nafasi ya pili na kuishusha Azam ambayo imedumu kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu. Simba ikifunga KMC itafikisha pointi 66 sawa na Azam, lakini itanufaika na uwiano wa mabao ya kufunga na kufungwa. Pia Simba itakuwa na fursa nzuri ya kubaki katika nafasi hiyo kama itashinda mechi yake dhidi ya Biashara United Aprili 27 na mechi nyingine zitakazofuata. Karibu na hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV uweze kupata taarifa zote hizi, bonyeza alama kengele. Bila hapo unakuwa ni sehemu ya wanafamilia unapokea taarifa zote bila kikwazo cha aina yeyote ile. Endapo Simba itashinda nafasi ya pili, itaongeza presha kwa Young Dar es Salaam Africans ambao wanapambana kuhakikisha wanatoa ubingwa msimu huu. Yanga ameongoza ligi ikiwa na pointi 74. Endapo Simba itashinda mechi 13 zilizobaki itafikisha pointi 102, ambako kwa mabingwa wakati Yanga ikishinda mechi 6 itafikisha pointi 92. Mechi zilizobaki, kipindi cha kwanza kilianza kwa kasi huku Simba ikitawala mchezo kwa kutengeneza nafasi ikiwemo na dakika ya 6 ambayo Haruna akizima na Fadhili Niyonzima alikosa bao akiwa ndani ya 18. Simba ilisakama lango la Alliance na juhudi zake zilizaa bao dakika 20 zilizofungwa na Niyonzima kwa kika karibu akiunganisha krosi ya Mzamiru ya Hussein, lakini Alliance ilipambana lakini ilizidiwa mbinu Simba. Dakika 27 Cheno Michael anaonyesha kadi ya njano baada ya kumchezea rafu Mzamiru Yassin. Pia John Raphael Bocco alipata adhabu hiyo kwa kumtolea maneno mwamuzi Ahmada wa Simba, Ahmada Simba wa Kagera. Kocha wa Simba Mark Aussems alifanya mabadiliko kwa kumtoa Hassan Dilunga, Adam Salamba na nafasi zao kujazwa na Chama pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Dakika 62 Okwi alipatia Simba bao la pili baada ya kuwapiga chenga mabeki watatu wa Alliance na kutumbukiza mpira wavuni. Alliance John Mwenda, Godlove Ndumule, Siraji Juma, Joseph James, Godi Riseke, Juma Nyangi, Mcharo John, Shabani William, Michael Nude, Balama Mapinduzi na Dickson Ambundo. Simba Aisalu Manula, Nicholas Jean, Asante Kwasi, Juuko Murshid, Yusuf Mlipili, Saidi Ndemla, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, Adam Salama, John Raphael Bocco na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Kumbuke leo Simba wanaingia dimbani kupambana na KMC Kinondoni Municipal Council, ambako watakuwa wanachezea kule kule Mwanza katika uwanja CCM Kirumba, ambako wanakaribisha Simba wenyewe wakiwa ndio wenyeji wa mchezo huo, wakikaribisha katika dimba hilo la CCM Kirumba. Simba wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi, lakini pia wakiwa na kumbukumbu ya mchezo uliopita dhidi ya Kagera ambako waliweza kuchabangwa magoli 2-1, lakini pia wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri kwamba endapo atashinda katika mchezo huu basi watapata nafasi ya kusonga mbele ama kusogea katika hatua moja ambayo wamekaa muda mrefu katika nafasi ya tatu. Sasa wakishinda katika mchezo huu basi watapata nafasi ya kusonga mbele katika hatua inayofuata ikiwa ni hatua ya pili ama nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 66. Kwa hiyo mchezo huu ni muhimu zaidi kuliko hata mchezo mwingine inawezekana uliopita, lakini Simba naamini wamejipanga vizuri. Pia KMC wamejipanga vizuri kwa wanakaribisha Simba katika uwanja CCM Kirumba kule Mwanza. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha una subscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu ndio subscribe kupitia channel yetu Dream Online TV. Baada ya hapo unaendelea kupokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako kupokea taarifa zote ambazo zinachukua nafasi.
Tanzania na nje ya Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema.